Wale wakati nasikia video mpaka nashangaa wallahi, au maklipu mpaka nashangaa. Subhanallah. Acha kwanza tumlete kwanza Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi. Alikuwa mwaka wangapi Imamu Dhahabi? Alikuwa mwaka wa zamani huyo Imamu Dhahabi, kwa mwaka wa zamani alipokuwa anamsifia al-Imamu Daraqutni rahmatullahi alayhi, alipokuwa anamsifia al-Imamu Daraqutni, imamu dunia, imamu wa duniani. Haya, sikia gisi anamsifia huyu imamu, akisha unisikilia hao watu wenye wanasema kama salaf au masalafia ni kachama kameundwa na Wayahudi kuja kutepetisha Waislamu na kuja kuwagawanya Waislamu. Kuwagawanya Waislamu, nyinyi ndio mmejigawanya nyinyi wenyewe, lakini mkiambiliwa muache bid'a ndio kuwagawanya, mkiambiliwa muache shirki ndio mmegawanywa. Si mmejigawanya nyinyi wenyewe, hamtaki kusikia haki. Na kawaida haki, mwenye kuikataa ile haki ndio anakuwa amejitoa kwenye umoja. Ukikataa kuisikia haki umejitoa kwenye umoja, na Allah tabaraka wataala kahakikisha hayo kwenye Qur'ani. Akasema, walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihan faidha hum fariqani yakhtasimun, tumemtuma kwa Thamud Saleh ndugu yao, akawa kundi mbili. Mtume kuja kwenye wale watu na kundi zikawa mbili, mtume kuja na wakajifanya kundi mbili. Kwa ile wakutana wote ni washirikina, lakini yeye alipoanza kutoa mawaidha mpaka wao kundi limemuelewa, akasema lakini anasema ukweli, si tuko pamoja naye. Lakini pakaja tena kundi lingine likasema, huu mpuuzi tu bana, kuja kutugawanya sisi bana, huyu alikuja kutugawanya sisi, tumkubali. Kuja kuwagawanya, kuja kuambia ni haki, mwendo mmekataa ile haki, kwambia sasa mwe mshafanya kama mashehe wenu ndo wahi. Wanasema maneno kama mshafanya kama mashehe wenu ndo wahi, kila cha wakisema ndo sahihi. Wallahi cha maajabu, watu kwa sababu nilikuwa nasoma Qur'an nikaona ajabu sana. Hakuna majibu utayapata leo ya wapingaji isipokuwa utayapata kwenye Qur'ani, wapingaji wa zamani wameyatumia. Sio tu watu hawajitambui tu, maskini watu hawajitambui. Wallahi Sheikh Nuh alipowalingania watu wake, watu walikuwa wanawaambia wafuasi wake, sasa yeye kila kitu cha akisema mnakubali, amtumia hata lojiki, amtumia akili yenu. Wallahi haya majibu yako kwa leo kabisa, watu wenye kupinga sunna wanayatumia majibu, hawajui kama majibu ni ya makafiri wa zamani. Wao ni Waislamu maskini, wanajinasibisha kwenye Uislamu na wanadai kama ni Waislamu, lakini hawajui kama majibu waliajibu makafiri washirikina waliopinga mitume kabla, na Allah kayanukuu kwenye Qur'an mpaka wanakuambia Kanaani, ule mtoto wa Nuh alimpingaga baba yake, alikuwa anampinga baba yake, akimwambia mke wake alikuwa ni katika wacha Mungu, mke wake akimwambia amesema baba yako kitu fulani, baba yako alisema kitu fulani, baba yako ametuambia tutengeneze safina. Mtatengeneza safina hapa, tuko katikati ya Sahara, hakuna bahari. Kusema tufike kwenye bahari ni mwendo mrefu. Sasa tutatengeneza safina aje?
Mtume wa Mungu amesema anapata wahi. Sasa hii kila kitu akisema nakubali, akikwambia ukate kichwa chako ukitembea nacho utakubali? Ndio mtoto wa Nuhu anasema, si ndio majibu ya watu wa Ulaya walio. Mke wake anamwambia hapana, huwa haamrishi isipokuwa mazuri, haamrishi isipokuwa mazuri. Kwa hiyo kwenye Qur'ani wallahi pako mambo kama haya. Makafiri wanamkatalia Mtume swalla sallam, wanasema kama Mtume anasema kama anapata wahi sio kweli, kila kitu ni wahi, kila kitu ni wahi. Wanakataa zao, hawakubali.